Ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na anarusha matangazo haya leo ni Prosper Rutege. Kikubwa tu kwa application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Basi moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Siri ya makusanyo ya trilioni 8.6 zaanikwa, ni ya serikali kupitia GPG. Viongozi da waelezwa jinsi benki ilivyofanikisha matokeo hayo makubwa zaidi yaja. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini wastaafu CCM Zanzibar waonywa, ukurasa wa 4 pia. Gari la kifahari la naswa na mirungi. Lakini taasisi zinazahimizwa sheria ya manunuzi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kikokotoo mafao bado kala moto, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini serikali mabalozi wateta kinachoendelea Loliondo, mkurugenzi jiji la Arusha kortini tena kesi ya tatu. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Niamie katika gazeti Uhuru kweli daima, wanadiplomasia waeleza kinachoendelea Loliondo, lakini Dr. Pima wenzake kizimbani Arusha. Trafiki ya NASA magari 137 ya wanafunzi yasiyostahili, ukurasa wa ndani pia. Lakini mzizi wa katwa ukomo wa mafao kwa wastaafu, ukurasa wa 3. Katika gazeti Jamvi la Habari habari kuu nasema RUWASA wafikisha maji Msomera, ukurasa wa 4. Hezbollah yaanza kudai bilioni 10.6 waliokopeshwa Law School of Tanzania. Lakini wao kisa debe mbili za mahindi. Ijipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, unyanyasaji wauza magazeti haukubaliki, ukurasa wa 10. Lakini serikali yajibu hoja 5 kuhusu Loliondo, maelfu wakimbia makazi, EAC kutuma vikosi da Kongo. Lakini Ali Karume ataka viraka sio katiba mpya. Kujipatia nakala yako hii ya Mwananchi basi utaweza kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema dunia yaelezwa ukweli Loliondo Ngorongoro, ukurasa wa 4. Bima majengo ya biashara masoko kuwa lazima, ukurasa wa 3. Lakini Samia aruhusu ajira 3,000 polisi, ukurasa wa 7. Wizara yajipanga fursa za tehama kimataifa, ukurasa wa 2 pia. NMB yasaidia makusanyo trilioni 8.6 serikalini, ukurasa wa 4. Wakuu EAC wakubaliana kutuma jeshi DRC, ukurasa wa 2. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga kuaga mashabiki da Msola ahidi ziada ya bonus. Na hii habari ambayo imebeba gazeti lote hili katika ukurasa huu wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga kupigiwa saluti, lakini mchuano mkali Mayele Mpole, Simba ya mwaga wao. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba ya ikomalia Yanga kwa Morrison, lakini Yanga na mkakati mzito CAF. Nihamia katika gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema polisi yaiweka mtegoni Yanga, lakini timu 9 za kueleza moto wa kushuka daraja ligi kuu. Jipatie nakala yako hiyo Uhuru basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Jamvi la Habari, KMC FC ya dhamiria jambo kwa Mbeya Kwanza FC, lakini CEO asema Simba Sports Club haijafeli usajili, tulieni mtaona. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Katika ukurasa za michezo nimalize na gazeti Mwanaspoti. Katika michezo na burudani, vigogo Simba wavamia Ghana kuibuka na mashine mbili, moja akacha timu ya taifa. Habari nyingine nasema dili la Msuva balaa Yanga waweka mamilioni mezani, Nabi apania acheze na Mayele. Lakini KMC na hesabu za vidole, wauza magazeti wasinyanyaswe. Kujipatia nakala yako hiyo Mwanaspoti basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Nikukumbushe tena, unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Na kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na aliyosha matangazo haya ni Prosper Ruteuga, na nikutakie siku njema.